Amchukue mwanamke aoe apumzike. Ni mimi, lakini anashindwa kuongea. Mke wake ananidie, anasema bila wewe nisingekuwa na ndoa iliyosimama.
Ya jina lako.
Nilikubali kumwambia mke wangu, mume wangu, wewe kuwa star, mimi niwe mke, kama Mwijaku anavyoishi na mke wake. Lakini Jinako kwa kiburi chake anashindwa kukaa kusema Mwijaku umeniinspire katika maisha ya ndoa. Kijana wa hovyo kabisa Jinako.
Jina lako.
Wa hovyo kabisa. Sio wapo wengi. Bosi wako wewe Haji Sunday Manara. Haji Sunday Manara El Bugatti.
El Bugatti.
Ndoa takriban 4 zimemshinda. Mimi nina ndoa moja, anatakiwa ajifunze kupitia mimi. Yaani yeye ana ukubwa wake, lakini kwenye swala la ndoa lazima nimpe tips za kuweza kukaa vipi na Zailisa. Ndoa iwe tamu.
Dini.
Lazima nimpe madini. Hivi hivi atafeli, ataangukia pua.
Lakini sasa hivi mambo shwari.
Yeye Haji anaweza kusema, che, ndoa haina hata miezi 6, tulia. Mimi nina mwaka wa 11 kwenye ndoa. Umeshanipata eh? Yeye hana hata miezi 6 ya ndoa, tila lazima anifuate tukae nyumbani nimwambie ndoa inataka 1 2 3 4 5. Haji ni mzuri sana, kijana wa madrasa, lakini kuna sehemu ndogo namshinda. Kuna sehemu ndogo namshinda tena kupitia sunna ya Mtume Muhammad
Ndogo.
Sallallahu alayhi wasallam.
sallallahu alayhi wasallam aliposema an-nikah min sunnati faman raghiba min sunnati falaisa minni. Ndoa ni sunna yangu, mwenye kuifuata atakuwa na mimi na asiyeipata hatakuwa na mimi. Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anachukia talaka. Wai wewe unafanya talaka kama Big G? Aje akae nimpe elimu ya dini, elimu ya dunia nayo, elimu ya dini aje nimpe. Haji ni kijana ambaye ana ushawishi mkubwa, lakini changamoto yake ni moja. Ninapompigia simu muda wa maokoto anakuwa mgumu.
Kwa nini?
Utafanikiwa vipi? Utakutoa. Toa mkono wa kulia, wa shoto usione.
Una maana gani?
Atoe. Aje atupe watu kama sisi, atoe. Atupe, Mungu amfungulie baraka zaidi. Unapotoa Mungu anafungua baraka zaidi. Na wakumbusheni.
Kwa hiyo unataka aje akuungie.
Unauliza taarabu Pemba tena, nazungumza swala la msingi, unauliza swala la utoto. Mimi naongea mambo ya msingi hapa.
Sawa.
Haji ili ndoa yake isimame. Haji Sunday Manara ili ndoa yake isimame, awe na amani na ndoa yake isivunjike, lazima atoe. Toa sadaka kwa watu kama sisi, tupe. Hasa msimu huu, mwezi huu wa Ramadhani, Haji atoe. Aniletee pale pesa, mimi ninunue zaka nifuturu. Basi mimi ninapopiga goti, ninaposhukuru Mungu analeta baraka. Kuna ndoa zingine hazifiki mbali ni sababu Haji hatoi. Ndoa yake ya kwanza hakuwa anatoa, yeye alikuwa anapokea, na akitoa mkono wa shoto unaona, akitoa mkono wa shoto usione, atafanikiwa. Kwani ufikiri mimi napiga bao kitu gani? Kwa sababu anaenda kwa watu yatima nafuturu. Au unaona ginye? Sina wachaka.
Anafanya sana aje.
Sasa hujanielewa, atoe kwangu nimwombee dua.
Ah, Mwijaku. Nakuelewa.
Sababu sana makando kando.
Sasa wewe unanichukulia poa.
Nakuelewa. Mimi nakuelewa Mwijaku.
Wanasema atakwa hahuna. Ucha Mungu wa mtu upo wapi?
Moyoni.
Hiyo ni filu madhi.
Ndani ya nafsi yake.
Filu madhi mabniu ala alfata. Hiyo sio kitendo cha kuamrisha, ni kitendo cha imani. Filu madhi, atakwa hahuna. Ucha Mungu wa mtu upo ndani. Yupo mwanazuoni mmoja alisema kad takhataka shababi wataghashaka mashibu fa atama la yaisa la yamdhi. Hiyo anaangukia Haji Manara. Kad takhataka shababi, kad takhataka shababi, umekupita ujana sasa umekufika mvi. Fa atama la yaisa la yamdhi, vimepita visivyopita. Haji hataki kuwa sehemu ya watu wa vitu vilivyopita ambavyo havikupita, hapaswi kuwa huko. Anaweza akarekebisha sasa hivi hapa. Mimi nipe mkono wangu, upo tayari kupokea, nipe maelekezo.
Mazito haya.
Nimemwambia kwa sababu kama anataka kuishi miaka mingi na Zai, Zai ni mwanamke mzuri. Asifikirie Zai yuko naye basi hakuna mwanaume atakayemtamani. Wapo watu wanamtamani, wanasubiri asiku aachike waoe.
Mabilionea.
Kwa ili kuitunza ndoa, ndoa zina mitihani mingi. Mwenyewe siku aliongea kwenye harusi yake, kwenye engagement yake, alisema mtuombee dua. Sasa tutakuombea dua vipi utoi? Wewe unakumbuka alisemaje? Ndugu zangu naombeni mtuombee dua mimi na mpenzi wangu tusipate hasad, husda nyingi.
Lakini wewe dua unaombeaje?
Sasa mimi dua haiwezi kupokelewa kwa sababu hatoi. Dua inakwenda na swadaka. Nimeshampiga simu mara mbili, tuma swadaka kwa namba yangu au nielekeze niifuate wapi ili vitu vifunguke. Anahangaika na ujauzito wa Zai, unalijua?
Ah, mimi sijajua.
Ashiki. Nakupa hiyo, kwa nini ashiki mimba?
Sijajua.
Swadaka toa. Sisi dua zetu ni filu madhi mabniwe.
Hazisimami.
She naamka usiku napiga goti azza wa jalla, namuomba Mwenyezi Mungu nibariki riziki halali, wabariki wanaonizunguka riziki halali. Sasa unabarikiwa afu mimi sili.
Uokoti.
Sawa sawa, ufanye kazi afu bosi wako asikupe hela. Utafanya kazi vizuri?
Haiwezekani.
Okay, sawa. DC hapo umekuwa karibu kabisa na Harmonize na umekuwa ukimshauri ndugu yako.
Sio karibu ndugu yangu, unaposema karibu unakosea.
Hii Ramadhani Harmonize historia baba yake ni ustazi.
Anafunga. Anafunga.
Posh Queen vipi?
Amemtenga. Kwa sasa amemtenga.
Harmonize kamwacha Posh Queen kwa muda? Ah, Mwijaku.
Kamtenga.
Inawezekana?
Kamtenga. Nyinyi mnajua, nyinyi hamjamjua. Harmonize ana hofu ya Mungu sana. Nyinyi hamjamjua tu. Yule bwana mdogo ana hofu ya Mungu sana. Yaani Harmonize sio kama vile mnavyomchukia nyinyi mtandaoni. Harmonize ana hofu ya Mungu. Harmonize ana hofu sana ya Mungu na anafuata sheria. Sema tu hataki show off, kujionyesha. Nikamwambia jionyeshe kwenye dini. Sio maneno vizuri. Kwa hiyo Harmonize sasa hivi amempa nafasi Posh. Posh naye sasa hivi anamsaidia, anavuta nyiradi. Na Posh nimeambiwa na yuko tayari kusilimu kwa Muislamu.
Kubadilisha dini?
Kupata ndoa. Yuko tayari, wazazi wake wameridhia, ndugu zake wajomba wameridhia. Yuko tayari kusilimu, kuingia kwenye Uislamu, ifungwe ndoa. Changamoto ya Harmonize anacho news ni kimoja, anataka vitu vikubwa, ndoa ikafungiwe taifa. Sasa huwezi kutaka ndoa ya taifa uanze ndani ya mwezi huu, lazima mchukue muda miezi 6.
Ah. Ndoa ya Poshi na Harmonize.
Na Harmonize ifanyike uwanja wa Mkapa, na uwanja wa Mkapa upo kwenye marekebisho mpaka amalizike marekebisho leo. Nikamwambia chukua dede msikitini magharibi tumalize, hataki.
Saa
Lakini Poshi yuko tayari kusilimu, ana imani yake, anasema lazima mimi mwanamke nimfuate mwanaume, sio mwanamke, sio mwanaume amfuate mwanamke. Yeye yuko tayari kumfuata mwanaume. Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir! Ni jambo zuri.
Allahu Akbar.
Na ungetamani hicho jina gani endapo akisilimu?
Samiha.
Kwa nini?
Nimelipenda tu kama jina la mke wangu Lumu. Samiha.
Okay.
Zuri.
Kwamba wanakuwa na wanawake wenye mamlaka,
Wenye mamlaka, wenye maono, wenye upeo, wenye fikra petevu, fikra nzuri, wenye kuchambua.
usikivu. Sasa hapo pamoja sorry, wakati Harmonize na Diamond jana wanasalimiana, ulisisitiza sana wapeane mkono. Tukiri flashback kidogo kwamba kulikuwa kuna kauli kwamba nipe mkono nishindane. Kwa ile vita kwamba hakuna mtu ambaye mkono ulipotoka pale tuenda kwa ustazi kidogo fanywa namna.
Kuonyesha kuwa na pale tulikuwa tunaonyesha maturity. Kipindi kile Harmonize alikuwa mtoto, sasa hivi maturity amekuwa. Hata Mwambino alikuwa mtoto, sasa hivi maturity amekuwa. Ndio maana amepeana mkono. Alafu nikwambie uchawi hauingii Ikulu.
Kwa hamna mambo tena yale
Hiyo nakupa, uchawi hauingii Ikulu. Duniani kote uchawi hauingii Ikulu.
pale mwisho.
Chukua hiyo.
Mwijaku, tumalizie na hii bwana. Juzi kuna mdada alionekana analalamika kwenye mitandao ya kijamii kwamba aliwahi kumpa pesa nyingi sana Baba Levo kwa ajili asimamie muziki wake na nini, lakini almost karibia milioni 12 Baba Levo zote amekula. Labda sometimes uoga unakaa na Baba Levo mnashauriana ili msichafue brand zenu.
Kwanza usishangae kuambiwa Baba Levo kapewa hela kala. Wala usishangae, sio jambo geni hilo. Huwezi kumkuta mcheza kamari akawa anatunza pesa duniani kote. Na huwezi kumkuta mcheza kamari akafanikiwa kwenye maisha yake. Vitabu vya dini vilisema na wazee wetu walisema. Huwezi kumuona mcheza kamari akatoa fungu la 10. Kwa hiyo hela yake ni alana, hawezi kufanikiwa duniani kote. Hata vijana wengine ambao wanajiingiza kwenye kamari. Nitafutie vijana wawili waliofanikiwa kwa kucheza kamari, lakini nitafutie vijana 10 waliofanikiwa kwa kutoa fungu la 10 katika riziki zao za halali walizopata.
Wapo wengi sana.
Wapo wengi sana. Kwa nini nimesema hivi? Yule mtoto na mama yake wote wana kitu cha kujifunza. Wana kitu cha kujifunza. Unamwamini vipi mtu hana elimu? Unamwamini vipi mtu ambaye ni mcheza kamari? Unamwamini vipi mtu aheshimu hata familia yake? Unakwenda kumkabidhi milioni 10 kwa binti yako wa kike. Kinachotokea kitu gani hapo?
Lakini walikuwa na imani. Tofauti na
Sasa imani inamponza mtu. Usiamini kwenye ushetani. Sasa kama hilo nikuingia, ukiingia pale unaokota hela, utaingia unapigwa mshale unakufa. Imani inamponza shetani. Kwa hiyo wale wamekosea kuwa na imani yake. Na nimwambie Baba Levo, chozi la mtu alodhulumiwa dua yake huwa inakwenda moja kwa moja kwa Mungu. Yaani mtu alodhulumiwa haki yake, akapiga goti akamlilia Mungu, akaambia Mungu, nimedhulumiwa kiasi changu hichi na mtu fulani, akapiga goti. Maanake sisi tunaamini mwezi wa Ramadhani kuna watu wa aina tatu wakiomba dua, dua zao zinapokewa moja kwa moja. Kwanza kiongozi wako yoyote, kiongozi yote akiomba dua inapokewa. Pili, mtu alodhulumiwa. Tatu, mtu ambaye yatima. Na sisi ambao tulofunga tukiomba dua zetu zinaenda moja kwa moja. Mtu alodhulumiwa akipiga goti kwa Mungu akasema, ya Rabbi, Mwenyezi Mungu, usiku huu nimepiga goti, nimedhulumiwa pesa yangu kiasi hiki, yule tunampa miezi miwili anakuwa mweu. Na mimi niwaambia wamshtakie Mungu, hasa msimu wa mwezi wa Ramadhani, waamke saa 8 usiku wachukue udhu waswali raka hizi witr.
Wewe utafurahi Baba Levo akiwa mwema?
Siwezi kukaa na mtu ambaye dhulumati. Unadhulumu sasa uje unidhulumu mimi jasho langu. Huwezi kudhulumu riziki.
Lakini unaweza ukampigia simu ukamshauri.
Siwezi kushauri kuna ujinga. Unachukuaje kisu cha mtu? Tafuta hela yako. Yaani mimi nachukua vipi hela yako naitumia? Kwa nini sitafute hela yangu? Huu ni utoto.
Lakini mwenyewe alisema alikuwa anamsaidia kama mpenzi wake.
Sawa, sasa kama mpenzi wako ndio udhulumu pesa zake? Yaani sawa ndio mpenzi, umemtumia kingono, umechukua hela yake, unatakiwa ufungwe, tena unyongwe kabisa. Sema tu binti hataki kufuata sheria. Mtu wa hivyo unamshtaki unanyongwa. Kwani harakati kaenda wapi?
Yeah.
Kwa sababu gani? Alimtumia mtu kingono wakati akitaka kumtoka, wakati yupo kwenye peak. Huyu binti akiclaim case, nilitumika kingono ili nifanikiwe kimziki, anafungwa huyo. Anafungwa mara moja. Wasanii wangapi wamefungwa, wamepoteza maisha yao? Hii ni criminal case.
Wengi sana.
Psychological torture.
Kisomi. Sina kushukuru sana.
Nashukuru sana vijana wangu. Mmekula?
Si tuko
Hapana, hatuna hela lakini.
Umefunga?
nimefunga.
Basi kama mmefunga inshallah biidhnillah leo kafuturu. Na wewe nenda kafuturu. Makameramani mpo ngapi?
Shukrani sana. Wako watatu.
Haya basi nyinyi kwa sababu mnarekodi mtakuja baada ya kamera nije niwape. Twende mkafuturu.
Sawa.
Sawa?
Shukrani sana.
Msifanyie umalaya na hela zangu. Msifanyie hela yangu ina shida sana.
Sawa. Sawa.
Asanteni sana.
Sawa.